Waheshimiwa wabunge, maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Mheshimiwa Kasalali Emmanuel Mageni, mbunge wa Sumve, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mujibu wa sera ya kilimo ya nchi hii, mazao ya choroko na dengu yamewekwa kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, mazao haya ni chanzo cha chakula kama yalivyo maharage na mazao mengine, lakini imekuwa ni chanzo cha akiba kwa wananchi wa maeneo ambayo mazao haya yanalimwa kwa wingi. Sasa kuyaweka kwenye stakabadhi ghalani kumesababisha taharuki kubwa na usumbufu kwa wakulima. Nini kauli ya serikali kuhusu jambo hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kasalali, mbunge wa Sumve, kama ifuatavyo. Kwanza, najua kwenye sekta ya kilimo tunayo mazao ya biashara na mazao ya chakula, lakini pia yako mazao ya chakula yanatumika pia kwa biashara. Muhimu katika hili ni kwamba serikali yetu imeendelea kuimarisha masoko ya mazao mbalimbali hapa nchini, na tunatumia mifumo mbalimbali kufanya biashara za mazao hayo. Choroko ni miongoni mwa mazao ambayo Wizara ya Kilimo imekuwa ikiratibu biashara yake pale ambako mwananchi anaamua kuyatumia kama zao la kibiashara, na tunayo mifumo hiyo ya mauzo kama vile mkulima kuuza moja kwa moja ndani ya nchi, hata nje ya nchi kama anapata oda. Lakini mbili, tunayo mifumo ya kilimo cha mkataba. Mnunuzi anafanya majadiliano na mkulima, wanakubaliana kwa maandishi kabisa kwamba zao hilo likitakapoiva anaweza kulinunua. Lakini tuna huu mfumo ambao sasa tunatumia kwa mazao mengi ya kibiashara wa minada. Na minada hii iliende vizuri, tuliona tutumie stakabadhi ghalani ambayo mheshimiwa ameisema. Stakabadhi ghalani ni mfumo ambao unawezesha wakulima kupata faida kubwa, kwa sababu wanunuzi wanakutana pamoja, wanaambiwa kwenye ghala letu tuna tani kadhaa za zao hili, na anayetaka tuambie atanunua shilingi ngapi kwa kilo. Kwa ule ushindani ulioko kwenye uwanda kwa njia ya mnada ndio unasababisha kupata bei kubwa. Lakini natambua yako maeneo kadhaa yana migogoro ambayo inawafanya wakulima washindwe kuamini mfumo huo, kwa sababu mfumo ule unamtaka mkulima kila alichovuna akipeleke ghalani, na wahusika wa ghala wanakusanya, wakifikia amount kiwango cha kutosha wanatangaza mnada. Sasa kile kipindi cha kusubiri kutoka siku unaweka mzigo mpaka unafanya mnada, wengi huwa hawezi kuvumilia. Na kwa maana hiyo Wizara ya Kilimo ilishaagiza kwa warajisi wasaidizi kule na maafisa kilimo kwenye halmashauri zetu na wilaya. Mfumo huu unahitaji elimu kwa wananchi, waelewe, waridhie kile kipindi cha kuchelewa, ili sasa watakaporuhusu basi kila mkulima ajue kwamba atakapopeleka zao lake, iwe kilo 2, kilo 5, kilo 10 au zaidi, atakaa kwa kipindi ambacho wengine wakulima wataleta mazao hayo, yatangazwe mnada, yauzwe, walipe. Kwa hiyo kunakuwa na kama siku 2, 3, 4 za kusubiri malipo. Hapo ndio panapokuwa na mgogoro. Kwa hiyo niagize Wizara ya Kilimo iendelee kutoa elimu kwenye maeneo yote yanayotaka zao hilo liuzwe kwa mfumo wa stakabadhi ghalani ili kuondoa migogoro ambayo si muhimu kama ambavyo mheshimiwa mbunge anavyoeleza. Na kwa hiyo baada ya kuwa tulishaanza stakabadhi ghalani kwenye maeneo mengi, tumegundua kwamba faida kubwa inapatikana. Kwa hiyo muhimu ni wakulima kujua kwamba mfumo huu unaweza kuwa na siku kadhaa za kusubiri. Kwa hiyo jitihada zetu pale ni kuhakikisha tu kwamba tunapunguza zile siku na malipo yanapatikana kwa wakati ili wakulima waweze kupata stahiki yao.
Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga, mbunge wa viti maalum.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuuliza swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vijana nchini wenye uwezo wa kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi kupitia fani mbalimbali katika halmashauri zetu na ni kwa sababu ya kutokana na uimara wa sera. Je, ni upi mpango wa serikali kutambua vijana hawa katika halmashauri zote nchini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asia Halamga, mbunge, kama ifuatavyo. Ni kweli vijana wetu sasa ndio nguvu kazi yetu, na wako vijana wabunifu na wana ujuzi, lakini wako ambao bado hawajapata ujuzi. Serikali yetu imeandaa mkakati wa kuwawezesha vijana kitaaluma, na kupitia mpango huu serikali kupitia sera yetu ya vijana na uwezeshaji imesisitiza na kuhamasisha vijana kushiriki katika shughuli ambazo zinaweza kuleta ujuzi, na tumehamasisha pia ubunifu kwenye maeneo mbalimbali. Wizara ya Elimu na Sayansi ya Teknolojia inao mpango ambao sasa unatekelezwa mpaka kwenye halmashauri zetu kuhakikisha kwamba vijana wenye ujuzi, lakini ambao hawana ujuzi kupata ujuzi. Na serikali tumeendelea kujenga vyuo vya ufundi ambavyo tutakuwa tunafundisha masomo mengi ili kuwapa ujuzi vijana wetu. Lakini wako ambao hawajasoma lakini wabunifu wameweza kubuni kazi zao. Wizara ya Elimu imebuni mfumo wa kuitisha pamoja wabunifu na kuita kama maonyesho ya ubunifu ambayo vijana na yeyote Mtanzania anapata nafasi ya kwenda kuonyesha kazi yake. Hawa vijana wote wanatoka kwenye halmashauri, na kwenye halmashauri ndiko ambako tumejenga VETA zetu ili kutoa nafasi ya karibu kwa vijana hawa kwenda kujifunza na kupata ujuzi. Ambacho kinafanywa sasa, Mheshimiwa Spika, kama ambavyo Mheshimiwa Asia ametaka, ni kwamba halmashauri baada ya kuwa wamepata wabunifu inawabeba kuwapeleka kuonyesha ubunifu kwenye maonyesho mbalimbali, na baada ya maonyesho yale hawa wabunifu wanatambuliwa, wanawezeshwa aina ya utambuzi wao ili waweze kuendeleza ubunifu wao. Kwa hiyo tutaendelea kuziagiza halmashauri kuendelea kusimamia ufundishaji wa taaluma zenye ujuzi ili kupata vijana wengi ambao watapata taaluma za ujuzi, pamoja na wale wabunifu ambao mtu mmoja mmoja anaweza kubuni kazi yake, waziendeleze, halafu waratibiwe, watambulike, huyu mjuzi yuko wapi, amefanya kazi gani na ni aina gani, na kumtafutia hata uwezekano wa kuwa na masoko pindi ubunifu huo au ujuzi huo unaweza kumuingiza kwenye masoko na maeneo mengine ya ajira. Kwa hiyo halmashauri zetu ziendelee kuratibu vijana hawa kupitia idara ya maendeleo ya jamii ambayo tunayo katika kila halmashauri, tuweze kuwatambua wale ambao wanafanya kazi aina moja, waundiwe vikundi ili wawezeshwe kupata hata mitaji kupitia mikopo ya halmashauri au mifuko yote au taasisi za fedha, waweze kuendeleza ujuzi huu. Kwa hiyo mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba vijana hawa tunaweka pamoja kwenye maeneo hayo, na huyo niwaagize sasa kuhakikisha kwamba kila halmashauri inaweka kanzidata, inakuwa na kanzidata ya kuwatambua hawa vijana ili kuwawezesha kushiriki kwenye maonyesho makubwa na kuboresha kazi zao na kuwapa mitaji ya kuendeleza kazi hiyo. Hayo ndio maelezo ya swali hili. Asante sana.
Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda, mbunge wa viti maalum, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na baadhi ya mazao yakipata bei nzuri na yakisaidia wakulima kupata mahitaji wanayoyataka. Lakini kumekuwa na mwenendo mbaya sana wa baadhi ya mazao ambayo wawekezaji pamoja na wanunuzi Hawafanyi vizuri kwa wakulima, hasa yale mazao yanayoharibikia shambani. Ni nini mkakati wa serikali kusema na kutoa agizo kwa wawekezaji hao na wanunuzi hao kuhakikisha wananunua mazao hayo kwa wakati, ikiwemo zao la parachichi na zao la chai, kwa kuwa mazao hayo ni mazao yanayoharibika na wao wanachelewa kuyanunua kwa makusudi ili bei iweze kushushwa kwa wakulima kuona sasa wanakaribia kupata hasara? Ninaomba tamko la serikali kutoka kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda mbunge kama ifuatavyo. Kama ambavyo nimeeleza swali la awali linalohusu mazao kwamba serikali imejikita katika kusimamia kilimo nchini, kilimo ambacho kinatoa mazao ya biashara na chakula, na sasa tumeona manufaa tunayopata hapa nchini. Kupitia usimamizi huu wa mazao ya kibiashara, tunatambua ziko changamoto kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba mazao mengine ni ya haraka sana kuharibika na kwa hiyo yanapelekea kuuzwa kwa bei ya chini. Mkakati wa serikali kwenye eneo hili ni kuhakikisha tu kwamba mazao haya tunawekea utaratibu ambao ndani ya serikali tumeamua kuweka mamlaka au bodi. Kuna bodi ya korosho, kuna bodi ya kahawa, kuna bodi ya chai, lakini parachichi iko kwenye bodi mamlaka ya mazao ya bustani TAHA, Tanzania Horticulture Association. Hawa wanafanya kazi ya uratibu kuanzia kilimo chake mpaka masoko yake. Sasa serikali ili kuokoa mazao haya yasipate hasara, tulichohamasisha kwanza, tumehamasisha uwekezaji kwenye viwanda ili tuweze kuchakata mazao haya na yasifikie hatua kuharibika, na kwa kuchakata tunapata bei nzuri, kwa sababu unapata mazao mengi mbali ya kula, lakini tunaweza kupata mafuta na vitu vingine. Kwa hiyo utaratibu ambao tunauweka sasa ni wa kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta ya kilimo kwenye mazao mengi ikiwemo na parachichi. Kwa bahati nzuri mimi nimepata nafasi ya kuja wilayani kwako Tukuyu, na nimeenda pia hata Busokelo. Nimetembelea kwenye kiwanda kimoja kikubwa tu ambacho wenyewe wamelima shamba na wanachakata mazao yao, lakini wametoa nafasi kwa wananchi wa eneo lile kuuza mazao yao pale. Kwa hiyo kwa kuwekeza kiwanda tumeona na mimi nimeshuhudia kwamba hakuna parachichi inaoza, hakuna parachichi inakosa soko, kwa sababu yeye anakuwa mnunuzi nambari moja. Na sasa hivi tumeongeza viwanda, tumeruhusu uwekezaji. Tuna kiwanda Njombe, tuna kiwanda Mufindi, na huenda kikajengwa kingine kule Kilolo, Iringa. Hii ni jitihada za kuhakikisha kwamba tunayalinda ya mazao yasiwaharibikie wakulima pindi wanapovuna yaende viwandani. Najua juzi nilikuwa na mbunge wa Njombe Kusini akilalamikia uwekezaji kwenye zao la chai. Ni kweli tunayo matatizo kwenye zao la chai, lakini nimeiagiza wizara kusimamia mwekezaji huyo ambaye amechukua viwanda karibu vyote vya chai na haviendelei, ili wakulima wa zao la chai waweze kupata eneo la kuuzia. Na yeye kwa sababu amechukua viwanda, tunatamani tuone, tunataka tuone viwanda vile vikichakata zao la chai ili majani yasiweze kuharibika. Tayari wizara amechukua hiyo na mheshimiwa mbunge nimemwekeza kuonana naye na wanaendelea kusimamia zao hilo na mwekezaji ambaye amechukua viwanda vingi. Kwa hiyo bado nisisitize kwamba mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunakaribisha uwekezaji mkubwa kwenye mazao haya ili mazao yaweze kwenda mahali pale kama eneo la soko, lakini kuchakata na kuongeza thamani ya mazao hayo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Martha Festo Mariki, mbunge wa viti maalum.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi niweze kumuuliza swali Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa wanawake ni kundi muhimu na kwa kuwa wanawake tunawategemea sana katika familia zetu na katika kizazi na endelevu na taifa kwa ujumla, na kwa kuwa wanawake wamekuwa wakipambana sana kujikwamua kiuchumi hasa katika maeneo yenye mfumo dume, je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba wanawake wanaendelea kupata ajira za kutosha Sawa na makundi mengine ukilinganisha na ushindani wa ajira uliopo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Martha Maliki mbunge kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kupigania haki za wanawake na hamu yake ya kuona fursa za wakina mama zinapatikana. Mheshimiwa Spika, wanawake ni kundi muhimu sana na serikali imeendelea kuratibu shughuli mbalimbali zinazokuwa kuwawezesha wakina mama kuweza kumudu kuboresha uchumi binafsi na kuendesha shughuli zao kama viongozi wa familia. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili Mheshimiwa Maliki amezungumzia uchumi, lakini akazungumzia pia ushindani wa ajira. Muhimu kwenye sekta ya ajira, Waheshimiwa wabunge, tukajua kwamba serikali inazo ajira rasmi na ajira zisizokuwa rasmi. Lakini ajira hizi ziko zile ambazo zinahitaji ujuzi maalum, na hizi ndio ambazo zinazungumzwa sana kuwa na ushindani mkubwa, na kundi yote tu kundi lote likaachwa nyuma kutokana na kutukosa sifa kadiri ilivyotakiwa. Lakini serikali yetu tumeweka mpango mkakati wa kumwendeleza mwanamke. Moja, hata mabadiliko ya sera ya elimu ambayo sasa tunayo imetoa fursa ya wazi kwa wanawake au wasichana kupata elimu kuanzia ngazi ya awali mpaka vyuo vikuu, lakini pia umewekwa msisitizo maalum kwa ajili ya elimu, zile taaluma zenye ujuzi ili kumwezesha mwanamke kuingia kwenye ushindani, iwe ni wa ajira au katika kujitafutia uchumi binafsi. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili nalo tumejitahidi kuweka mifumo ambayo pia inamwezesha mwanamke kujiwezesha kupata uchumi. Tumefungua fursa ndani ya serikali kupitia mifuko mbalimbali kumwezesha kutoa mikopo na wanawake nao wanapata mikopo. Lakini tumezungumza pia tumeweka pia mfuko kwenye halmashauri zetu ambao tumetenga ile 10%, 4% kwa ajili ya zile 4% kwa ajili ya wanawake ambao pia wanaweza kwenda kukopa na haina riba. Pia serikali imezungumza na taasisi za fedha zihakikishe kuwa taasisi hizi zinafungua dirisha linalowezesha wakina mama, vijana na makundi mengine kuweza kupata mitaji ya kuendesha shughuli zao za kiuchumi ili kumwezesha mwanamke au yeyote yule kati ya wakopaji kupata nafasi ya kuweza kuboresha uchumi wao. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia kwenye ajira sasa, huku serikali nayo inawaangalia sana wanawake pale ambako kunakuwa na ushindani wa mwanamke na mwanaume, lakini mwanamke anakuwa yupo kwenye ushindani ule, basi nafasi ya kwanza anapewa mwanamke ili aweze kuingia kwenye hiyo. Haya ni malengo yale ya serikali ya kufikia 50-50. Kwa hiyo mikakati yote hii inaonyesha dhamira ya wazi ya serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba mwanamke naye anapata nafasi ya kushiriki katika kukuza uchumi wa taifa hili na kuchangia uchumi wa taifa hili vile vile. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba sera tulionayo ndani ya serikali inaonyesha jitihada za wazi kwa ajili ya kumhudumia mwanamke na kusimamia mwenendo wa shughuli za kiuchumi, lakini pia ulinzi umeimarishwa pia na kuhakikisha kwamba anapata fursa ya kupata uwezo wa kuendesha shughuli yote ya kiuchumi wakati wote anapoamua kufanya hivyo. Huo ndio mwelekeo wa serikali.